Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, ikiwa ni siku ya 17 ya mfungo wetu, na tunamshukuru Mungu ya kwamba tupo kwenye hali ya kumshukuru yeye kwa yale mambo makubwa aliyoyatenda ndani ya mwaka mzima kuanzia Januari mpaka leo tuko Disemba. Na nataka tuangalie jambo moja, position yetu katika ulimwengu wa roho, wakati tunaendelea kumshukuru Mungu kwa yale mambo makubwa aliyoyatenda. Shukrani na ziendelee kwa wingi sana, maneno yetu yawe ni shukrani kwa Bwana. Lakini nataka tuangalie position yetu pia tuliosimama. Tumesimama kwenye position gani? Tunasoma katika kile kitabu cha Yohana sura ya 15. Taanza kusoma ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi nitawatendea. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Ni maneno haya ni maneno makubwa sana yanayofanya msimamo wa mtu mmoja katika position, nafasi aliyonayo. Kuna mambo mawili hapa yanaongelewa makubwa. Namba moja ni kuwa ndani ya mzabibu ambaye ndiyo Yesu mwenyewe. Namba mbili ni kuzaa. Kwa hiyo hivi ni vitu vikubwa. Unaweza ukawa ndani ya mzabibu lakini usizae. Kwa hiyo ni sawa sana yule mtu ambaye anasema mimi nimeokoka lakini hazai, hafanyi mambo yanayofanya ufalme wa Mungu uonekane kwake ama ufanikiwe kupitia yeye. Kwa hiyo haya ni mambo mawili muhimu sana ambayo tunapoenda kuumaliza mwaka na tupo kwenye maombi ya shukrani, angalia position yako kiroho. Je, upo ndani ya mzabibu? Je, unatembea kwenye ratiba za Roho Mtakatifu? Je, unaomba, unasoma neno, unatafakari? Je, uko unatoa sadaka zote, mafungu ya 10, sadaka nyinginezo? Je, upo katika system ya Mungu? Je, unakaa kila siku unaomba, asubuhi unaomba, unasikiliza ibada za siku na Bwana? Hiyo yote ikiwa imejumlika yake ni kuwa ndani ya mzabibu. Lakini je, unazaa? Kumzalia Bwana matunda. Ukiwa ndani ya mzabibu sharti umzalie Bwana matunda. Unamzaliaje? Kwa njia mbalimbali. Unaweza ukawa ndani yako una uwezo wa kuhubiri, hubiri. Kama mtu uko jirani na watu ambao wana shida, hubiri. Ukiwa hauwezi, wakaribishe watu. Kuna watu wawili nimewapongeza sana. Jumapili kuna mtu mmoja alimleta mama mmoja Jumapili kama mbili, achana na hii ya juzi. Jumapili kama mbili, mama alimleta mama mmoja akiwa ni kichaa kabisa pale kanisani na akaombewa. Jumapili iliyofuatia yule mama amekuja pale ni mzima kabisa, na Jumapili hii ya juzi amekuja pale ni mzima kabisa. Na muangalie yule mama aliyemleta, simwangalie yule mama aliyepona ukichaa, na muangalie yule mama aliyemleta, kwamba yule alisimama kwenye nafasi yake. Yeye hakuweza kumwekea mikono yule mtu akapona, lakini akamleta.
Yule ni pateka, yule amemzalia Bwana matunda. Kuna mtu mwingine tena, kuna binti yangu mmoja ambaye wiki hii Jumatano hii ya juzi alimleta mama mmoja ambaye mume wake alikuwa ni kichaa kabisa. Alikuwa anarusha mawe, anaokota makopo, anafanya hivi, lakini yule binti akamwambia yule mama, wewe mbona kule sisi kuna mchungaji anaweza akamwombea huyu, njoo kwa Yesu. Yule mama akasema naomba namba zake, akanipigia yule mama. Alivyonipigia nikamwambia sikia, njoo, wewe uko wapi? Nikamwambia njoo hapa Multipurpose, njoo kanisani hapa Sinza. Njoo kwenye ibada ya siku ya Jumatano. Akaja kweli, akasema sasa nitafanyeje? Nikamwambia sikiliza, imradi mimi nimekuambia njoo kama mtumishi wa Bwana, hatasumbua. Akasema nina kichanga na yeye mwenyewe analeta vurugu, nitapanda naye vipi kwenye daladala? Nikamwambia imradi nimesema mimi, we njoo, atapanda. Yule mama kweli akasikiliza maneno yale, akampakia yule mume wake. Nadhani aliwaomba na majirani, niliona na majirani wamemsaidia, wakaja naye pale, akaombewa, na baada ya kuombewa akawa mzima mpaka hivi ninavyoongea. Kwa wale waliokuja siku ya Jumatano wanaelewa nini ninachokiongea. Sasa angalia hawa watu wawili nimewatolea mfano. Hawa watu wawili wao hawakuwahudumia hawa watu moja kwa moja, lakini waliwaleta wale watu, wamefunguliwa katika mlolongo wa baraka za kumzalia Bwana matunda. Zile credit haziji kwangu mimi kama mchungaji, zile credit zinaanza kwa wale waliomleta yule mtu, mimi nikapata kumwombea, kwa sababu mimi ningemwombeaje kama singeletwa? Kwa hiyo Mungu anawaheshimu sana wale watu ambao wanamzalia matunda kwa kuwasogeza watu kwenye muujiza. Wewe ni kwa namna gani uko na watu hapo ofisini, umeshawapa hata linki ya Anza Siku na Bwana, mwambia karibu kwenye ibada hizi zitakusaidia. Ulishawahi mkaribisha mtu? Sasa unaweza ukamzalia Bwana matunda kwa kumkaribisha mtu, kwa kumwambia mtu karibu, kwa kuambia ndugu zako karibu, majirani zako karibu kwenye hizi ibada. Ukila mtu nayemuona na smartphone muulize, una group la Anza Siku na Bwana? Akisema hana, hapo hapo wewe na linki mkononi, hapo hapo naambia chukua hii linki, unamuunganisha hapo hapo. Hiyo ni kumzalia Bwana matunda. Kama hauna linki, omba linki, nitakutumia linki, omba linki, sema naomba linki mchungaji, niwe nayo ili mtu yeyote nitakayekutana naye na nimpe. Na anza na leo. Na unaiangalia ile linki, je, imejaa ama haijajaa? Kama imejaa unaomba omba nyingine upewe. Imradi tu umzalie Bwana matunda. Kuna watu wengi mmeshuhudia kwamba mara baada ya kuja katika madhabahu ya Anza Siku na Bwana mmekutana na muujiza wa Bwana. Je, wengine hawahitaji kukutana na huo muujiza wako? Nenda kawashuhudie, wape hiyo linki, wakaribishe, Mungu akutane nao na wao awaponye. Ninambariki Mungu kwa ajili yako na ninaamini kwamba utakuwa umekaa kwenye hizo nafasi mbili. Namba 1, kumzalia Bwana matunda. Namba 2, kuwa ndani ya mzabibu. Mungu wangu akubariki sana. Leo ni siku ya Ijumaa. Tunaenda pia kumshukuru Mungu kwa sadaka zetu za shukrani kwa ajili ya wiki nzima amekuwa pamoja nasi kama ilivyokuwa kawaida yetu, kwamba siku ya Ijumaa huwa tunaenda mbele za Bwana na kumwambia Mungu, hii wiki hatuwezi tukaichukulia kwamba ilikuja kwa kawaida. Ni wewe tu ulihusika, ndio maana kama si wewe kuwa pamoja nasi, basi mimi na wewe tuongee leo. Tuseme kama Bwana usingekuwa pamoja nasi, mimi Pastor Myamba niseme leo, hii wiki hii ni wiki imebarikiwa, imewekwa nuru kwa ajili yako. We Mungu ndio uliyeweka nuru, si mimi, ni wewe. Kwa hiyo unaanza kumrudishia Mungu sifa, heshima na utukufu. Maandiko yanasema kwenye kushukuru kuna ongezeko. Unapomshukuru Bwana unaongezewa. Unapomshukuru Mungu unatengeneza vitu vyako. Maandiko yanasema unapomshukuru Mungu unatengeneza kesho yako. Kwa hiyo namna unavyozidi kumshukuru Mungu ndivyo unavyoikaribisha wiki ijayo kwa ushindi usio wa kawaida. Mtu mmoja lazima aone yote haya ni kwa neema. Mtu mmoja lazima aone ya kwamba amependelewa na Bwana. Na unapoenda na sadaka ya shukrani kwa Bwana, unatengeneza ongezeko, unatengeneza recognition kwa Mungu ya kwamba huyu anastahili kwenda wiki ijayo, huyu anastahili kubarikiwa wiki ijayo, kwa sababu ameiona baraka yangu mimi Mungu wiki hii na ameshukuru. Anastahili wiki ijayo kuiona na kutembea kwenye baraka za viwango vipya. Kwa hiyo ni vile ambavyo Bwana akutie nuru, vile Bwana afungue Macho ya rohoni upate kuona umuhimu uliopo katika kumtolea Bwana sadaka ya shukrani. Mungu wangu akubariki. Naomba nitamke neno kwa ajili yako. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neema ya ajabu uliyoiachilia siku ya leo. Tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Asante kwa ajili ya neno ulilotupa asubuhi ya leo. Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya wiki nzima ambayo umeiachilia kwetu katika jina la Yesu. Asante Roho Bwana ulivyotulinda na kutuhifadhi. Mungu uliye hai, umeachilia neema, umetukinga na magonjwa, umetukinga na mauti, umetukinga na ajali, umeachilia mambo mema tunayoyajua na tusiyoyajua, tuliyoyaona na ambayo hatujayaona. Kwa ujumla wake tunakuja mbele zako e Bwana kwa asante. Tunasema asante Mungu uliye hai, tunakushukuru mfalme wa amani, tunasema asante Jehova. Mikononi mwetu tumezibeba sadaka za kukushukuru wewe, kwamba kila Ijumaa tunapokuja mbele ya uso wako tunakuja kwa moyo wa shukrani. Mungu uliye hai, tunaomba neema yako, uzitakabali sadaka hizi ziwe manukato katika kiti chako cha enzi, zikaachilie ongezeko na zikatengeneze Jumatatu yetu ijayo hadi wiki inayokuja siku kama ya leo, kwa neema isiyo ya kawaida na ushindi usio wa kawaida. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninaomba na kushukuru. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya Vodacom M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukatuma kwenye namba ambayo umeizoea, aidha ni 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.